Wapenzi, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako, na kama ni mgeni kabisa katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia nikukumbushe kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu hapo. Hii itakusaidia wewe kila nitakapokuwa nikituma video yangu, basi utakuwa unaiona moja kwa moja. Na leo nitafundisha tiba ya sikio kuuma ama kutoa usaha, na umeshatumia dawa mbalimbali lakini hiyo hali inarudi mara kwa mara. Asilimia kubwa sana hii inatokea kwa watoto wadogo, lakini pia kuna baadhi ya watu huwa wanaumwa sikio na kutoa usaha. Lakini pia si kutoa usaha tu, kuna hali nyingine huwa inatokea sikio linakuwa linauma sana kwa ndani, linakuwa linauma sana kwa ndani. Lakini pia maumivu ya sikio ni makali sana. Maumivu ya sikio ni makali sawa na maumivu ya jino. Kwa hivyo nitakufundisha dawa ya asili kabisa ambayo itakusaidia wewe kuweza kuponyesha kabisa tatizo lako kama utafuata kwa makini na ukaenda kufanya kama nitakavyokuwa nimekuelekeza, basi utaondoa kabisa tatizo lako. Na dawa yenyewe ni hii hapa kama unavyoiona. Haya ni majani ambayo yanatibu sikio kuuma ama sikio lenye usaha. Haya ni majani ambayo yanatibu sikio kuuma, na sio haya, labda niyaondoe kabisa. Majani haya ni mazuri, ni tiba asili nzuri. Guys, kama unavyoona hapo majani yenyewe ndio haya. Kama unayafahamu haya majani ni tiba ya sikio kuuma ama kutoa usaha. Sasa basi, kitu ambacho nitakwenda kukuelekeza ni namna utakavyoweza kuandaa majani haya kuweza kujitibia tatizo la sikio kuuma ama kutoa usaha. Nadhani mnajua maumivu ya sikio yalivyo mabaya, na inawezekana ukawa huna tatizo hilo, lakini kuna mtu ambaye unafahamu ana tatizo la sikio kuuma ama kuwa na usaha. Namna ya kufanya, utakuja moja kwa moja kuchuma majani yako haya. Utachuma majani yako haya guys. Haya ni majani ya dawa ya sikio kuuma ama kutoa usaha. Nadhani unayaona vizuri, ni kuonyeshe vizuri kabisa ili uweze kuyaona haya majani. Yanapenda kuota sehemu ambayo imejificha ama sehemu ya giza. Ukitazama katika sehemu zote za shamba utaona kabisa haya majani hayapo, lakini yapo sehemu ambayo ipo karibu na mti guys, kama unavyoona yanapenda kujificha sehemu kama hii, lakini haya ni majani ya dawa ya sikio kuuma ama kutoa usaha. Utachuma majani yako haya ya kutosha kabisa. Utakapoyachuma majani haya, utayatwanga katika kinu, kisha utaongeza maji kidogo sana. Utakapoongeza maji kidogo sana, utayachuja katika kichujio chako. Nadhani nataka unifuatilie vizuri kwa makini kabisa ili uweze kuelewa namna ya kuandaa dawa yako. Nimesema utachuma majani haya, kisha utayatwanga kwenye kinu. Unaweza ukayaosha kama ukitaka, lakini hata usipoyaosha, mimi kwa ushauri wangu mimi usiyaoshe kabisa. Ukitaka kutibia tatizo lako usiyaoshe, yakung'ute vizuri haya majani, utachuma vizuri, utayakunguta vizuri kabisa. Kisha utayatwanga katika kinu chako, alafu utaongeza maji kidogo sana ili kuweza kupata dawa kwa kuyachuja. Baada ya kuchuja, utapata dawa ambayo iko tayari imechujwa, na maanisha itakuwa ni maji ambayo yana dawa ya tayari. Kisha utachanganya na mafuta yaliyotoka kwenye kuku, na huyo kuku awe ni kuku wa kienyeji. Nadhani wengi mnajua kwamba mafuta ya kuku yanatibu sikio. Endapo utachanganya na dawa hii, inaleta matokeo mazuri na ya haraka zaidi. Utatafuta mafuta ya kuku. Kama utashindwa kutengeneza kupata mafuta ya kuku, basi utatengeneza mwenyewe. Mafuta ya kuku utatengeneza kwa kupitia kuku wa kienyeji. Unaweza ukatengeneza kwa kupitia kuku wa kienyeji ambaye anataga. Ukipata kuku ambaye anataga, kuku wa kienyeji huwa anakuwa na mafuta mengi. Kwa hiyo utakapomchinja huyo kuku wa kienyeji, mafuta yale utayapata katika utumbo. Yanapenda kukaa katika utumbo wa kuku. Mafuta ambayo ni ya kuku ambaye anataga yanakuwa ni mengi sana.
Yaani kuku anaitaga na kuwa na mafuta. Kwa hiyo utachonga mafuta yale katika utumbo na katika sehemu nyingine ambazo unaona zinakuwa na mafuta ya kutosha katika sehemu zile za kuku kwa ndani. Baada ya kupata yale mafuta, utayatia katika sufuria kavu ambayo haina kitu chochote wala mafuta mengine yoyote. Kisha utayakaanga, na ukisha yakaanga yatatokea mafuta yatokayo na kuku. Hayo ndo tunaita mafuta ya kuku, yani mafuta yanayotoka kwenye kuku. Utapata mafuta kiasi kidogo, tunategemea na kuku wako kama atakuwa alikuwa na mafuta mengi. Sasa baada ya kuyapata hayo mafuta, utachanganya katika ile dawa yako, kisha utatia katika kichupa kidogo ambacho ni kizuri na kisafi. Ile dawa utaihifadhi vizuri na utakuwa unatia katika sikio wakati wa kulala usiku peke yake. Utakuwa unatia ndani ya sikio. Hakikisha wakati unatwanga ile dawa na kuichuja vizuri, wakati unaongeza maji, isiingie uchafu, namaanisha isiingie mabaki mabaki ya hii dawa, kwa sababu utakapotia katika sikio, endapo utaweka matakataka katika sikio, basi utakuwa umejiletea madhara mengine. Utachanganya dawa yako vizuri, utachuja vizuri dawa yako hiyo. Na natamani unielewe vizuri kwa makini, kwa sababu hii dawa inatibu. Kwa wewe ambaye una matatizo ya sikio kuuma ama kutoa usaha, dawa hii inatibu kwa 100%. Labda asipende Mwenyezi Mungu, lakini dawa hii inatibu vizuri sana. Utakapochuja vizuri kama nilivyoeleza, utachanganya na mafuta ya kuku. Akisha mafuta ya kuku baada ya kuyapata yamepoa vizuri, alafu utachanganya katika ile dawa yako, utatikisa na kuiacha hapo. Utatia usiku. Unaweza ukatia matone mawili mpaka matatu, kwa sababu katika dawa ya kutia katika sikio haina kipimo maalum. Utatia tu kiasi kidogo, matone mawili ama matatu. Lakini pia kama utapata chupa ambayo inaweza ukahifadhi ikawa ina drop, yani ukapata chupa ambayo inaweza ukaweka matone katika sikio lako kwa kuhesabu tone moja, tone la pili, tone la tatu, utaweka mafuta kiasi kidogo. Lakini kama utashindwa pia unaweza ukakisia tu kiasi cha kuweka, ni kiasi kidogo, sio sana. Utaweka katika sikio linalokuuma. Kisha utalalia upande ambao ni wa sikio ambalo haliumi, ili dawa iweze kupenya vizuri katika sikio lako ambalo linauma. Lakini kama masikio yako yote mawili ndio yana matatizo hayo, basi unaweza ukalala kifudifudi kwa muda wa dakika 40 mpaka 45, kisha ukaendelea kulala kawaida ili kuweza kuipa dawa fursa ya kuingia katika sikio lako. Utatumia hivi kwa muda wa siku 7, utaona mabadiliko makubwa sana katika sikio lako kwa wewe ambaye una matatizo ya kutokwa na usaha sikioni kwa watoto na watu wazima, lakini asilimia kubwa naiona hii kwa watoto. Lakini pia kwa wewe ambaye una maumivu ya sikio, umepatwa na maumivu ya sikio, kuna wakati mtu unaumwa sikio ama unahisi dalili za kuumwa sikio, kuwa na uumwa kichwa upande mmoja, lakini pia sikio kuuma sana, utatumia dawa hii, ni nzuri, lakini pia inafanya kazi kwa haraka sana, na pia ni rahisi kupatikana ukienda katika sehemu zilizojificha ficha, kwa wale ambao mnaishi kijijini, lakini pia kwa wale ambao mnaishi mjini, dawa hii katika sehemu zilizojificha ficha inapatikana na ni nzuri katika tiba kwa ajili ya kutibu sikio. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri, na kama haujanielewa andika hapo chini chochote kile ambacho unahisi haujaelewa ama unahitaji kueleweshwa zaidi, nitakuelewesha. Lakini pia kama utakuwa umependa somo langu, usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kuonyesha kwamba umevutiwa na somo langu. Lakini pia nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine kuhusiana na tiba asilia. Na endapo utasubscribe katika chaneli hii, ni dhahiri kwamba utanufaika na tiba asili, matatizo mbalimbali kuhusiana na mvuto, biashara, kazi, lakini pia dawa mbalimbali za asili ambazo zinatusaidia kila siku. Unapotumia dawa za asili ni nzuri kwa sababu hazina madhara kiafya, lakini pia zina uhakika mkubwa wa kuondoa matatizo mbalimbali ama maradhi mbalimbali. Cha muhimu wewe ni kuwa na nia, lakini kuwa na subra. Lakini pale unapoelekezwa dawa, kama ni siku 3 tumia siku 3, kama ni siku 7 tumia siku 7, kama ni siku 21 tumia siku 21. Lakini pia uwe na imani katika nafsi yako kwamba tatizo langu litakwisha. Ukishakuwa na imani kwa jambo lolote lile, basi ni dhahiri kwamba jambo hilo linakwenda kupigiwa tiki ama kufanikiwa. Thank you guys, nawapenda sana na karibu katika kipindi changu kingine ama somo langu lingine. Bye.